Chamriho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa viongozi mliopo, waheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wa Mwanza na wafanyakazi wa eneo hili bandari na shirika la meli, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nawashukuru, namshukuru waziri kunipangia kazi hii saa hizi. Baada ya mkutano wangu wa asubuhi ilikuwa nimemaliza kazi. Jana saa 6 usiku kanipigia, ananiambia hata huondoki mpaka na hii uimalize. Nashukuru sana kwamba nimeweza na yenyewe kuimaliza. Lakini nashukuru kwamba nimekuja kuona kazi iliyofanyika. Kazi iliyofanyika ni nzuri sana. Hongereni sana. Nimekwenda kushuhudia ukarabati wa meli mbili, New MV Butiama na New MV Victoria. Nimeona picha zilivyokuwa zamani na sasa hivi zilivyo. Kazi kubwa imefanyika na meli zile sasa zinatoa huduma katika eneo hili, na kwa maana hiyo biashara, usafiri, usafirishaji wa bidhaa na watu sasa umerahisishwa. Lakini nimeshuhudia pia chelezo ambacho mwaka juzi tulikuja kuweka jiwe la msingi tukiwa na rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini faraja niliyoipata kwamba chetezo kile kimemalizika, ni chelezo kimemalizika, na kwamba kuna meli juu yake inaundwa juu ya chelezo kile. Nasema nimepata faraja kwa sababu ningekuja hapa nikahesabiwa vidole vya pesa ilivyotumika, lakini pia nikapewa na ni sababu 10, 15 kwenye karatasi kwa nini kazi haikufanyika. Nadhani ni mimi pamoja nanyi roho zetu zisingekuwa zimenyooka vizuri, tungekuwa tuna dude linatukereketa, kwa sababu mwanzilishi wa kazi ile Mungu amemwita, ameitika, ametuacha sisi tumalize ile kazi. Sasa napata faraja kwamba kazi ile imemalizika. Kwa hiyo kama anatusikia hata yeye kule amefarijika. La maana ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi. Amin. Lakini ndugu zangu, niseme kwamba leo tena tumeshuhudia uwekwaji wa saini wa miradi mingine mitano, meli 5 ambazo zitafanya kazi katika maziwa yetu Victoria na Tanganyika, lakini pia kuna meli itakayokwenda kufanya kazi bahari ya Hindi. Hiyo nayo ni kazi nzuri ambayo tunamuenzi mwanzilishi wetu wa kazi hizi. Ametuachia, ameanza, nasi tunaendeleza. Niwahakikishie kwamba kwa kushirikiana na wizara tutahakikisha ile miradi mitano iliyowekwa saini leo na yenyewe inakwenda kumalizika kama ilivyokusudiwa. Tunafanya hivyo kwa sababu serikali ina dhamira na mkoa wa Mwanza. Dhamira yetu ni kuifanya Mwanza kuwa kituo kikubwa cha biashara kati ya nchi za maziwa makuu. Nchi zote zitegemee Mwanza, na ndio maana tunajitahidi kujenga bandari, lakini kujenga na meli za kusafirisha watu na bidhaa, lakini tunajitahidi kujenga reli inayokwenda kwa kasi na yenyewe kurahisisha usafiri na usafirishaji. Tunajitahidi kujenga barabara zinazounganisha Mwanza na mikoa mingine, lakini na nchi ambazo ni jirani. Lakini pia tunajitahidi kutengeneza kiwanja cha ndege na kununua ndege mpya ili njia zote hizo za usafiri na usafirishaji ziweze kufanya kazi Tanzania, hususan Mwanza, Kufanya kituo kikubwa cha biashara. Kwa nini Mwanza? Ni Mwanza kwa sababu Mwanza Mungu ameiweka pahali pazuri. Mwanza iko kwenye ukanda ambao mikoa yote hii ni wazalishaji wakubwa sana wa chakula na mazao ya biashara kama pamba na mazao mengine. Lakini Mwanza na mikoa jirani ni maeneo mazuri ya uvuvi, na tumekuwa tukisafirisha mazao ya baharini, lakini pia mazao ya kilimo, chakula na yale yanokwenda kama malighafi katika viwanda maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi. Kwani wahakikishie kwamba serikali itaendelea kujenga miundombinu ya lazima itakayowezesha biashara ikue kwa haraka ndani ya jiji la Mwanza. Lakini mbali ya miundombinu hii migumu tunayoijenga, tutakwenda pia kujenga miundombinu laini kuiwezesha Mwanza iwe na mifumo ya kimtandao ambao watakao kuja kukaa kufanya biashara watumie mitandao ile na biashara zifanyike kwa haraka kupitia mitandao. Ndugu zangu, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu bungeni ameomba jambo hapa, nalo ni kushughulikia vyuo ambavyo vinakamatana na sekta hii ya ujenzi na uchukuzi. Amesema kuna chuo pale Dar es Salaam, kuna vyuo kama vitatu ambavyo vinashughulika na mambo hayo. Nimhakikishie, asubuhi hii tulisema tunakwenda kujenga vyuo vitakavyobobea kwenye maeneo ya sekta mbalimbali ili kutengeneza vijana wetu wa kufanya kazi katika maeneo hayo. Asubuhi nilitaja vyuo kama vitano, lakini nataka nikuhakikishie hivi navyo tutaviweka kwenye program ambayo itakwenda kuendeleza hivyo vyuo, vijana wetu wasome na waweze kufanya kazi katika maeneo hayo. Mwisho kabisa, nishukuru sana wafanyakazi wa bandari, wafanyakazi wa shirika la meli, lakini pia na makontrakta tuliofanya nao kazi pamoja kukamilisha miradi hii. Lakini pia niwashukuru tuliowekeana nao saini leo, mkandarasi kutoka Uturuki na yule kutoka Korea Kusini, na ni imani yetu kwamba wataifanya kazi tunayowapa kwa weledi mkubwa, nasi serikali tutasimamia ili tumalize miradi ile kwa wakati na kama inavyotakiwa, tuendelee kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwaombe wafanyakazi. Meli hizi zilizoko hapa zimekarabatiwa kwa pesa nyingi sana. Lengo ni kwamba zitoe huduma. Naomba makepteni au sijui manahodha na wote mtakaofanya kazi humo ndani mzitunze meli hizi ili ziendelee kufanya kazi sasa, halafu na baadaye ziweze kutoa huduma na zikuze uchumi wa nchi yetu. Na wale wote wengine ambao wako kwenye sehemu ambazo zinaambatana na meli hizi au bandari, basi na nyie mfanye kazi kwenye maeneo yenu kama inavyotakiwa kwa ufanisi na weledi mkubwa, ili sote kwa pamoja tuende mbele na tukuze uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana.
Naomba tupige makofi mengi ya kutosha kwa nasaha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nasaha zako fupi tumefikia mwisho wa ratiba yetu.